Hatimaye mzidi kuwa hodari
katika Bwana
na katika uweza na nguvu
zake Bwana.
Wenye haki wakilia, Bwana huwasikia, huwaokoa. Lakini Bwana wa majeshi huokoa na yote. Wenye haki wakilia, Bwana huwasikia, huwaokoa katika taabu zao zote. Yeye yu karibu nao waliovunjika moyo, naye huwaokoa waliopondeka roho. Mwenye haki wake Mungu ana mateso mengi, lakini Bwana wa majeshi huokoa na yote.
Ukilinganisha
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nashukuru kwa sababu ya neema na kibali ambaye Mungu wetu ameweza kutujalia kuweza kuwa katika nyumba zake siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa Asubuhi ya leo Bwana ametia neno, nilipokuwa naomba asubuhi akatia neno hili nije nishiriki nanyi, na natumai ya kwamba itakuwa ya msaada. Neno langu ni kwamba our God is able. Amen. Mungu wetu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaishi nyakati ambapo watu wameona ni kana kwamba God is not able, na watu wengi wameanza kutafuta msaada kwingine, lakini Mungu amenituma nikukumbushe ya kwamba anaweza. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza. Hauhitaji kwenda kutafuta msaada kwa wachawi, kwa waganga, kwa waliokufa, maana Mungu wetu bado anaweza. Amen. Praise the name of the living God. Geukia jirani mwambie Mungu wetu anaweza. Hey, mwambie vizuri, mwambie Mungu wetu anaweza. Praise the name of the living God. Wakati tunatafuta msaada kwingine ni kuonyesha kana kwamba tumeona kana kwamba Mungu wetu hawezi. Amen. Na wakati mmoja kuna mfalme wa Israeli, mtoto wake alipogonjeka, alitumana wakatafute Mungu wa kule Moabu na wamuulize kuhusu uponyaji wa mtoto. Na alipokuwa njiani, nabii akamtokea. Amen. Akamuuliza, kwani hakuna Mungu Israeli? Haleluya. Praise the name of the living God. Kwani hakuna Mungu Israeli? Ndio muende kwa miungu, ndio muende kwa mataifa. Amen. Mkatafute msaada. Praise the name of the living God. Na akamwambia, sikia, mtoto hatapona. Amen. Hata ukienda huko hatapona. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Mungu wetu anaweza. Amen. Na kama watu wa Mungu tunahitaji kuzidi kumtumaini na kumtegemea katika maisha yetu. Praise the name of the living God. Mambo yetu yanaweza enda na yakae ni kama yameharibika, lakini bado nataka ujue God is able. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. God is able. Nyakati zetu watu wengi wameona ni kana kwamba Mungu hawezi, na ni kwa sababu ya mambo fulani nitashare na wewe hapa. Amen. Ambayo imepungua ndani ya watu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na watu wameanza kuweka matumaini yao kwa miungu na kwa waliokufa. Amen. Praise the name of the living God. Lakini Bwana amenituma nikukumbushe Mungu bado anaweza. Haleluya. Hajabadilika, ni yule jana, leo na hata milele. Praise the name of the living God. Aliyeokoa kina Shadrach, Meshach na Abednego bado ni yeye Mungu Jehova. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno la Bwana katika kitabu cha Waefeso 3 mstari wa 20. Our God is able. Amen. Yeah. Tuache kuhangaika, tuache kutafuta msaada kwa mambo mengine. Amen. Tumwangalie Mungu na tutaona akitenda, maana anaweza. Amen. Hajapungukiwa na nguvu zake, hajapungukiwa na upendo wake. Amen. Hajapungukiwa na uwezo wake. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Mambo yako inaweza kuwa imeharibika ndio, but remember God is able. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante dada kwa kunitia moyo. Sasa kumbe kirende unaachana naye. Wa modo ni umwe. Wa modo ni umwe. Mpungie mkono. Bwana Yesu asifiwe. I love you, I love you. Okay, tusome neno la Bwana. Tusome neno la Bwana. Inasema nini? Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombao ama tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Kiingereza NIV. Ya, tusome hiyo inasema nini? Now to him who is able to do immeasurable more than all we ask or imagine, according to his power that is at work within us. Praise the name of the living God. Paulo anaeleza kanisa la Waefeso ya kwamba Mungu anaweza. Amen. Praise the name of the living God. Mungu anaweza na anaweza kutenda zaidi ya vile unaomba na vile unafikiria. Praise the name of the living God. Na anasema atukuzwe yeye. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji tumtukuze God. Bwana Yesu asifiwe. Our God is able, wapendwa. Huyu Mungu ambaye tulikimbia kumtumainia, huyu Mungu ambaye tulikimbia kumwamini anaweza. Amen. Na kama watoto wa Mungu tunahitaji kumtazamia kila siku ya maisha yetu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. So Paulo anakumbusha hawa kanisa, yawezekana walifika mahali pa kuona ni kana kwamba God is doing nothing. Amen. Ni kana kwamba hakuna kitu Mungu anawafanyia, lakini Paulo anawaambia huyo Mungu anaweza. Amen. Kutenda zaidi ya vile tunaomba na vile tunafikiria. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Geukia mtu mwambie Mungu anaweza. Hey, siwaambie jirani, mwambie Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Our God is able. Mungu aliyeumba mbingu na nchi, Mungu aliyemtuma mwanao wa pekee kwa ajili yetu, na siku ya tatu akamtoa kaburini. Our God is still able. Amen. Maandiko yanasema kaburi haikuweza kumzuia Yesu kwa sababu ya uwezo wa Mungu. Amen. Jiwe liliondoka kaburini na Yesu akatoka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Na hizo nguvu zilizomtoa Yesu katika wafu ndizo nguvu zifanyazo kazi ndani ya waaminio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nguvu hizo Mungu anaweza, amen, kufanya mambo makubwa na ya ajabu mno. Praise the name of the living God. Marko 10:27. Atukuzwe Mungu anayeweza. Mungu anaweza badilisha historia yako. Mungu anaweza fungua mlango ambaye masomo yako haiwezi kafungua. Haleluya. Mungu anaweza inua jamii yako mahali ambapo hakuna mwingine anaweza kuinua. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza badilisha laana ziwe baraka katika maisha yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. God is able. Hiyo ndio neno Bwana amenituma nikwambie. He is able. Halo, inawezekana umekuwa na mashaka na umesikia ni kana kwamba utarudi kwa vitu vingine. Nimekuja nikukumbushe God is able. Halo, God is able. Usiondoke kwa Mungu. Usiondoke kwa Bwana. Anaweza. Amen. Kaa kama vijana wale Shadrach, Meshach na Abednego. Wanasema Mungu wetu atatuokoa, na hata asipotuokoa anaweza. Amen. Bado yeye ni Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Leo kwa sababu ya mashida watu wamerudi kwa mama. Juzi nilikuwa nasikiliza mhubiri mmoja kule Nairobi, na akawa akisema kuhusu wamama sasa ambao wanaenda kutahiriwa. Wamama si wasichana, wamama walio na watoto wakubwa, maana wameambiwa hii shida inakufuata, maana mwenye uliitwa alitahiriwa. Sasa wewe kwa sababu ulikataa kutahiriwa, ndio hii mambo inakufuata, uende utahiriwe kama yeye. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na watu wamedanganyika na wamerudi kwa hiyo mambo. Amen. Praise the name of the living God. Alafu mtu anasema ni malaria na kumbe ni kutahiriwa. Ndarwarire. Ndarwarire. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maana watu wamekaa mpaka wameona ni kana kwamba Mungu hawezi. Na hiyo kutoona Mungu hawezi imesukuma watu kuenda kutafuta msaada kwa mataifa. Maandiko yanasema katika Isaya, ole wao wanaoteremka Misri kutafuta msaada. Maana Wamisri na mafarasi yao ni vitu vya kuharibika. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ole wao wanaenda kutafuta msaada mahali pengine. Praise the name of the living God. Turn to your neighbor, mwambie, my God is able. Tell him with confidence and with courage. Tell him, my God is able. Mwambie hata kama unaona hali yangu haijabadilika, my God is still able. Praise the name. Hatupimi Mungu kwa sababu ya mambo ambayo ametutendea. Mungu ni Mungu hata kwa mambo ambayo hajafanya. He remains to be God. Amen. Hawezi sema Mungu ni Mungu tu kwa sababu amekuponya. Hata wakati hajaponya, he remains to be God. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua watu wanapima Mungu kwa sababu ya ile tu mambo anafanya. Na Ukuwe Mungu. Mungu ni Mungu even without doing anything. Bwana Yesu asifiwe. Hata bila kufanya chochote. Ukisoma kitabu cha Malaki umalize, alafu kitabu cha Mathayo, hapo katikati ya Bible, zile Bible mzuri wanakuanga wameweka page ambayo haijawahi andikwa, haijaandikwa kitu. Kuna page katikati ya Malaki na Mathayo haijawahi andikwa kitu. Hiyo page ina miaka 400. Msikize vizuri. Hiyo page haina kitu, iko na 400 years from Malachi to Matthew. God was silent, but he was still working. But he was still God. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie Mungu ni Mungu. Ai, mwambie vizuri, mwambie Mungu ni Mungu. Praise the name of the living God. Na hiyo ndicho kiwango waumini tunatakana kuwa. Amen. To know that God is God. Hallelujah. And he is able. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Marko. Tusome mstari wa 27 inasema nini? Yesu akawakazia macho akasema, wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Praise the name of the living God. Weka kwa Kiingereza please. Yesu akawakazia nini? Ya, maana aliona watu wao wanaona haiwezekani. Ni nani ataokoka sasa? Ni nani atafika mbinguni? Amen. Kama ni vigumu kwa tajiri kuingia katika uzima wa milele, nani sasa ataokoka? Yesu akawakazia macho akamwambia, hii kwa wanadamu haiwezekani, but to God all things are possible. Praise the name of the living God. Tusome kwa Kiingereza. With man it is impossible, but not with God. All things are possible with God. Hallelujah. Hallelujah. Hali yako inaweza shinda wanadamu, but with God it is possible. Hali yako inaweza shinda madaktari, but with God it is possible. Hali yako inaweza shinda counselors wote, but with God it is possible. Hali yako inaweza shinda jamii yenu yote, but with God all things are possible. Praise the name of the living God. Kwa wanadamu kuna mambo hayawezekani. Halo? Hata mimi nimefika mahali naambia mtu hiyo sasa tuachie Mungu. Halo? Hiyo sasa tufanye nini? Tuachie Mungu, but kwa sababu mwanadamu ana limitations. Mwanadamu ana limitations. Halo? Kuna mambo hawezi kubadilisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Maana wanadamu wana limitation. Kuna mambo wanadamu hawawezi kuchange katika maisha yako. Kuna vitu wanadamu hawawezi kubadilisha. Amen. Yesu akawakazia macho akawaambia, yasiyowezekana na wanadamu yanawezekana na Mungu. Praise the name of the living God. Nataka tusome story ya Lazaro katika kitabu cha John. Hapo ndipo kuna maneno ambayo Bwana alinipa nikupe. Our God is able. Amen. Nimekuja nikukumbushe our God is able. Tuache kwenda kwa vitu vingine kutafuta msaada. Haleluya. Bwana asifiwe. Tuache kukimbilia watu. Tuache kukimbilia wafu. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Unajua hata kwa Bible kuna mtu alikimbilia wafu. Anaitwa King Saul. King Saul alienda kwa mama mwaguzi, ni mwaguzi. Mama mwaguzi. Maana Saul alikuwa amewaua, lakini kuna mama mmoja alibaki akajificha. Na wakati Saul was so desperate. Kwa nini alikuwa desperate? Mungu alikuwa amemwacha. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa amefanya nini? Amemwacha. Akasema nitafutiwe mwaguzi, nitafutiwe mtu ambaye anaweza consult spirits. Nataka kwenda kwake anisaidie. Akaamua kuna mama moja amesalia. Akajifanya yes ni Saul. Akaenda kwa huyo mama akasema, nataka uniitie mtu fulani.
Bwana asifiwe. Na huyo mama na nguvu zake akaitana, alipoona mwenye anainuka akagundua huyu jamaa anainuka na Saul, they are related. Akamwambia, you are King Saul. Amen. Kwa nini umenidanganya? Bwana asifiwe. Maana aliona Samueli akiinuka kutoka katika ulimwengu wa mauti. Akamuuliza, umeona nani? Akamwambia, nimeona mzee aliye na kanzu na mandefu. Akamwambia, basi huyo ni Samueli, nataka kuongea naye. Samueli akamuuliza, mbona kunitaabisha? Mbona kunitaabisha? Umenitoa kwa wafu kwa nini? Unanitaabisha? Akamwambia, ni kwa sababu Mungu amekataa kunisikia. Akamwambia, ndio, na hata kusikia, maana ulikataa kuwamaliza Waamaleki na kulitii neno la Bwana. Bwana asifiwe. Akamalizia kumwambia, sikia, na wewe kesho utakuja huku mahali niliko. Ni mimi umekuja kutaabisha, na wewe kesho utakuja kwa wafu. Wewe na watoto wako wawili, you will come where I am. Na kesho yake ukweli ni kwamba they went kwa vita na wakafa. Na wakaenda kwa wafu. Praise the name. Hata ukitafuta msaada kwa wafu hautasaidika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. We need to know our God is able. Amen. Kile Saul alihitaji ni kutengeneza uhusiano wake na Mungu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tunajaribu kutafuta msaada kwingine, lakini shida yetu ni uhusiano wetu na Mungu. Amen. We are not right with God. We are not right with God. Bwana asifiwe. Now when you are not right with God, it doesn't matter where you go. You will never get help. Hautasaidika. Praise the name of the living God. Hey, praise the name of the living God. Wacha tuone huyu ndugu anaitwa Lazaro. Brother Lazaro alikuwa rafiki wa nani? Ai, Brother Lazaro alikuwa rafiki wa nani? Friend of Jesus. Lakini that friend of Jesus alipatwa na shida, akagonjeka. Hata ukiwa friend of Jesus unaweza patwa na mashida. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. Hata ukiwa friend of Jesus unaweza patwa na nini? Na shida. Lazaro alikuwa rafiki wa Yesu, lakini akagonjeka. Bwana Yesu asifiwe. Na alipogonjeka kuna mambo yaliendelea. Nataka tudondoe pale na najua Mungu atatubariki. John chapter 11 verse 1 to 6. Baadaye nitaruka. Our God is able. Hiyo ndio ujumbe tu nimetaka nikukumbushe. Bwana alinihimiza asubuhi. Nilitaka kufundisha mambo mengine, lakini Bwana akaniambia naambia watu mimi ninaweza. Mimi ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kwa nini, yawezekana kuna mtu amefika mahali anaona ni kana kwamba ninaweza ondoka niende ni kwingine. Mungu amenituma nikuambie anaweza. Praise the name of the living God. Usijisumbue, usiondoke, anaweza. Hata kama mambo itaharibika kabisa, endelea kuamini, anaweza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Now a man named Lazarus was sick. He was from Bethany, the village of Mary and her sister Martha. This Mary, whose brother Lazarus now lay sick, was the same one who poured perfume on the Lord and wiped his feet with her hair. Imagine, huyu dada alikuwa mtumishi. Unajua kuna watu wengine wanadanganyika wakiwa watumishi hawawezi kupata shida. Maandiko yanasema huyu Mary alikuwa the same aliyepaka Yesu mafuta. Amen. Na akampanguza na nywele, lakini ndugu yake akagonjeka. Praise the name of the living God. His brother got sick na alitoa sadaka na alifanya ibada, lakini ndugu yake akagonjeka. Amen. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuta watu wamenikuta kwa ofisi na watu wameniuliza maswali, why pastor? Na nilitoa fungu la kumi. Why pastor? Na mimi nimekuwa mwaminifu kanisani. No, hata ukiwa mwaminifu na ukitoa fungu bado shida zitakuja tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Maandiko yanasema akagonjeka. Unajua wameeleza hiyo wakiwa na makusudi. Hawawezi peana tu hivyo. Wamepeana waonyeshe ya kwamba alikuwa amefanya vitu fulani, lakini bado shida ilikuja kwao. Amen. Bado ndugu yake aligonjeka.
Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Na hii inaweza kuwa ila za shetani za kuvunja watu moyo. Umetoa sadaka, ukiondoka unapata shida. Na unasikia sitarudi kutoa tena. Sitarudi kutumika tena. Nimekuja nikuambie God is still able. Usivunjike moyo. Praise the name of the living God. Tuendelee basi nyingine. So the sister sent word to Jesus, "Lord, the one you love is sick." Wacha hivyo, mwenye amegonjeka pia alikuwa kipenzi cha Yesu. Halo? Alikuwa kipenzi cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakatuma neno kwa Yesu, wakamwambia yule umpendaye amegonjeka. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. The one that you love is sick. Tuendelee. When he heard this, Jesus said, "This sickness will not end in death. No, it is for God's glory, so that God's Son may be glorified through it." Praise the name of the living God. Matatizo na shida tunazopitia, Mungu anataka ajitwalie utukufu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Shida zetu Mungu anataka ajipatie utukufu. In your problems. Yesu akakiri akasema ugonjwa huu si wa mauti, lakini ni ili Mungu ajipatie utukufu na mwana wa Mungu atukuzwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Kumaanisha kuna mambo Mungu ataruhusu kwa maisha yako, hata kama unatoaga sadaka, hata kama unatumikanga, hata kama wewe ni kipenzi, ili ajipatie utukufu. Praise the name of the living God. Salamia mtu mwambie kuna mambo utapitia for the glory of God. Hey, salamia yeye, salamia yeye, mwambie kuna mambo utapitia for the glory of God. Hazitakuua, but God will be glorified. Anaweza kuwa glorified kwa sababu ya vile utavumilia. Halo? Sio lazima aiondoe, lakini vile utasimama uvumilie, watu wanasema nama nama, kweli kuna Mungu. Huyo ni dada amevumilia hiyo yote na amesimama. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaweza jitukuza kwa njia yoyote na huwezi muuliza. Mwimbaji amesema yeye hujitukuza akifanya vibaya na akifanya vizuri. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Yesu akasema ugonjwa huo si wa mauti. Geukia mtu mtabirie, mwambie kila unapitia hakitakuua. Prophesy to your neighbor, mwambie kila unapitia hakitakuua. God is going to be glorified in what you're going through. Praise the name of the living God. Hata kama ni ukosefu wa pesa haitakuua. Hata kama ni hali ya kuchukiwa haitakuua. God is going to be glorified. Praise the name of the living God. Yesu akasema ugonjwa huo sio wa mauti. Shida hiyo sio ya mauti. Matatizo hiyo sio ya mauti. It is for the glory of God. Tungejuaga hivyo wakati mwingine hata mashida mengine ungekuwa unatembea. Unacheka zikikuja. Maana unasema God is receiving glory. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu hujitukuza katika situations ambazo zinakuja katika maisha yetu. Bwana asifiwe. Wakati Waisraeli walifika katika bahari ya Shamu, walilia sana na wakauliza, sasa huyu Mungu amefanya nini? Musa, umetukosea. Kwa nini ulitutoa Misri? Nyuma Farao amekuja, mbele bahari iko. Wakafanya mpaka Musa akalia. Imagine mpaka Musa alilia. Mungu akashuka akauliza Musa, niki wewe unalia nini? Wacha kulia, ambia watu wasonge. Wanaenda wapi? Halo, mbele kuna bahari, nyuma kuna majeshi ya Misri wamekuja, wamekasirika, na wajakuja peke yao, wamekuja mpaka na Farao. Praise the name of the living God. Na Mungu anaambia Musa, wacha kulia, ambia watu wasonge. Nimekuja nikwambie songa mbele. God is able. Songa mbele. God is able. Songa mbele. Amen. Haijalishi vile kunaonekana, songa. God will do something. Musa, Mungu akawaambia nyamazeni, na leo Utauona wokovu wa Bwana, maana Mungu atajitukuza. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Akaambia Musa, nyosha hiyo fimbo, njia ikawa bahari. Mimi naona watu wa kwanza wanakimbia na uoga, maana wajui kama itarudi haraka, waende. Bwana asifiwe. Wakapita wote katika njia ambayo ilitengenezwa na Mungu. Walipotokea ng'ambo ya pili, Bwana Yesu asifiwe. Walipojaribu kuingia, Mungu akaambia Musa, rudisha fimbo. Maji ikawavamia wakaisha. Miriam akachukua ngoma akapiga, akalitukuza jina la Bwana. Praise the name of the living God. Mambo yale tunapitia, Mungu angependa kujitukuza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Our God is able. Our God, our God. Turn to your neighbor and tell him our God is able. Mwambie huyo wa nyuma, our God is able. Geukie huyo mwingine mwambie God is able. Hey, geukie huyo wa mbele mwambie God is able. Praise the name of the living God. Where there is no way, he can make a way. Where there is no water, he can provide water. Where there is no food, he can provide food. Our God is able. Praise the name of the living God. Bwana asifiwe. Tuache kwenda kwa wachawi. Tuache kwenda kwa wafu. Tuache kwenda kwa maagano mengine ambayo inatuletea mashaitani katika maisha yetu. Our God is able. Na kama hatatenda, atajitukuza kwa njia yake. Maana yeye ni Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Ugonjwa huo sio wa mauti. Nasikia bado kuambia mtu hali hiyo si ya kukumaliza. Hello, that problem will not kill you. But God will be glorified. Praise the name of the living God. Tuendelee kidogo. Wametumana kwa Yesu akuje na Yesu anaanza story. Unaweza ita Yesu na badala ya kuja anaanza nini? Anaanza story. Yesu akuja anaanza kupeana story. Na baadaye anaendelea tu na shughuli zake. Jesus loved Martha and her sister and Lazarus. Imagine walipendwa na Yesu. Hata wewe Mungu anakupenda. God loves you. Praise the name of the living God. Unajua sometimes tunapitia hali mpaka tunaona ni kama Mungu hatupendi. Unapitia mashida mpaka unaona ni kama Mungu ananipendaga, anakupenda. Hawa walipendwa na Mungu na walikuwa na mgonjwa kwa nyumba. Amen. Walipendwa na Mungu na shida iliwakujia. Haleluya. Maandiko yanasema Yesu alipenda Martha na alipenda dada yake Mary. Amen. Praise the name of the living God. Na alipenda Lazaro. Geukia jirani mwambie Mungu anakupenda. So muangalie vizuri mwambie Mungu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Yet when he heard that Lazarus was sick, he stayed where he was 2 more days. Huyu Yesu wetu na yeye. Halo? Aliposikia Lazaro anayempenda ni mgonjwa, akakawia siku zingine mbili. Na washiriki wanapiga kelele kikosa kwenda kuwaona. Yesu alikawia 2 days. Na amesikia Lazaro ni nini? Na ni yule anayependa. Amen. Na amesikia. Nataka usikie maombi yako imesikika. Ai, maombi yako imesikika. Ai, maombi yako imesikika. Ni Mungu tu anangojea wakati wake. He has heard your prayer. Maandiko yanasema akasikia Lazaro ni mgonjwa, lakini akakawia siku zingine mbili. Turn to your neighbor, mwambie maombi yako imeshasikika. Mwambie wacha wasiwasi, maombi yako imeshasikika. Halo, lakini Mungu ana wakati wake wa kukuja ili afanye kile angependa kufanya. Amen. Lakini maombi amesikia. Praise the name of the living God. Amesikia. Yesu amesikia. Na baada ya kusikia anakawia. Shida yetu tunataka kuja haraka. Kama nini wajara? Akisikia ashuke. Na kwanza unamwambia usitumane. Kuja mwenyewe. Kuja mwenyewe. Haleluya. Usitumane Mungu, shuka kama radi.
Hashukangi hivyo. Yesu alisikia rafiki yake ni mgonjwa, ile familia anapenda. He loved that family. Hello? Alipenda Martha, maana alikuwa anampikia tuchapo tuzuri. Martha kwa kupika alikuwa sawa. Alikuwa anakaranga vitu Yesu anasikia tamu. Mary naye alikuwa mtu wa kukaa kwa miguu ya Yesu. Halo? Halo? Lazaro naye alikuwa wa kukaa kwa meza na Yesu akimpea story. Alipenda hiyo familia. Lakini akakawia. Akafanya nini? Tingiza jirani mwambie Mungu anakawia. Tingiza jirani mwambie Mungu anakawia. Maandiko yanasema akakawia siku mbili. Na amesikia. Nafikiri hata aliambiwa ako hali mahututi. Unajua ukitumia hiyo jina tunakuja mbio. Ukituambia ako hali mahututi, tunachukua the next flight, the next vehicle. Ama boda boda. Tunakuja maana ako hali mahututi. Tusikie maneno ya mwisho. Lakini Yesu hata akisikia hivyo alikawia. 2 more days, not one. 2 more. It is written with a reason. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena hapo chini. Then they said to his disciple, let us go back. Then he said to his disciple, let us go back to Judea. Amen. Nataka turuke tusome verse 17. Mungu amesikia vile unaomba. Mungu amesikia vile unataka. Mungu amesikia hiyo kilio ulio nayo. Amen. Praise the name of the living God. Akasikia na akakawia. Verse 17. On his arrival, Jesus found that Lazarus had already been in the tomb for 4 days. Sasa kumeharibika sana. Halo? Yesu alipofika, wacha vile alikuwa mgonjwa, alikuta sasa ako kwa kaburi siku 4. Si kwa kitanda. Alikuta tayari amekuwa worse. Ako kwa kaburi 4 days. Mtu akiweka kwa kaburi 4 days, huyo mkienda kufukua ameshaanza kutupa hewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. 4 days. Na alisikia siku ya kwanza. Hebu uliza jirani, unaona kwako amekaa muda gani? Tangu uombe ile maombi uliomba, unaona Mungu amekaa muda gani? Bwana Yesu asifiwe. Ongea na jirani, ongea na jirani, muulize kwako unaona amekawia siku ngapi? Maana alikawia siku 2, lakini nakaa ni kama hata haikuwa siku 2, alikawia siku 6. It was not 2 days. It was 6 days. Full week. Bwana asifiwe. Full week. Anapofika anakuta mtu alizikwa. Ako kwa kaburi. Bwana asifiwe. 4 days. Amenuka, amekuwa worse. Hali yake imeharibika sana. Hata ikiharibika sana, God is still able. God is still able. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee mpaka verse 23. Bethany was less than 2 miles from Jerusalem. Wanatueleza kutoka mahali Yesu alikuwa, ilikuwa tu kama maili 2, kumaanisha ilikuwa tu karibu. Amen. Angesikia na afike. Lakini Yesu akakawia with a reason that God may be glorified. Praise the name of the living God. Yesu amekawia kuja kwa shida yako because he want glory. Anataka utukufu. Praise the name of the living God. Hakukawia bure, alikawia kwa kusudi. Amen. Namba 1 ilikuwa Mungu atukuzwe. Namba 2, waliokuwa na yeye waamini. Amen. Ya kwamba yeye ndiye mwana wa Mungu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza chelewa kwa shida zetu kuzisolve kwa sababu ana reason zake ambazo anazo kwa sababu ya shida yake. Hello? Hey, hello? Tell your neighbor God has his own reasons for your problem. Mungu ana reason zake juu ya shida zetu tunazozipitia. Bwana asifiwe. Kwa nini Mungu anakawia kutoa wana wa Israeli Misri? Anachukua miaka 430. 400 years. Ndiye anakuja kutoa watu Misri. He had his own reason. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. So wakati unaona umekaa kwa shida sana, remember God also has his own reasons. Angalia jirani mwambie God has his own reasons. Hii haingii lakini kubali ingie tu. Mimi najua mnataka shida ziende haraka lakini zingine hazitaenda haraka because God has his own reasons. Praise the name of the living God. Anataka apokee utukufu na anataka watu wengine waamini kupitia hali yako. Praise the name of the living God. Bethany was not far, and many Jews had come to Martha and Mary to comfort them in the loss of their brother. Verse 20. When Martha heard that Jesus was coming, she went out to meet him, but Mary stayed at home. Lord, Martha said to Jesus, if you had been here, kama ungekuja ile siku tulikuita, mambo ingeharibika. Bwana asifiwe. If you had been here, my brother would not have died. But I know that even now, God will give you whatever you ask. I love that. Amen. Kama ungekuwa hapa, ndugu yangu angekufa. Lakini hata sasa, amen, ninajua kuna kitu kinaweza fanyika. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Verse 23. Jesus said to her, your brother will rise again. Praise the name of the living God. Wacha turuke twende verse 28. Arukaruka maana kuna vitu nafuatilia. After she had said this, she went back and called her sister Mary aside. The teacher is here, she said, and is asking for you. When Mary heard this, she got up quickly and went to him. Now Jesus had not yet entered the village, but was still at the place where Martha had met him. Imagine, Martha hakuweza kuingisha Yesu ndani ya mji. Amen. Alimwacha Yesu nje ya mji. Mary akakuja. When the Jews who had been with Mary in the house comforting her noticed how quickly she got up and went out, they followed her, supposing she was going to the tomb to mourn there. When Mary reached the place where Jesus was and saw him, she fell at his feet and said, Lord, if you had been here, my brother would not have died. When Jesus saw her weeping, the Jews who had come along with her also weeping, he was deeply moved in spirit and troubled. Where have you laid him? He asked. Come and see, Lord, they replied. Bwana asifiwe. Kuna tofauti ya hawa dada wawili. Mmoja alienda tu kama amesimama kama miti. Yesu, kama ungekuwa hapa ndugu yangu na najua hata sasa hivi kuna kitu kinatokea. Yesu akamwambia atafufuka, najua ndio kufua atafufuka siku ya kiyama. Nakwambia amini tu, ninaamini. Akaona hata hakuna kitu Yesu anafanya, akarudi kwa nyumba. Akaenda akaambia Mary, Jesus is calling you. Mary akatoka mbio, alipoona Yesu akaanguka chini. The same prayer. Yesu, kama ungekuwa hapa, ndugu yangu angekufa. Maandiko yanasema Yesu alipomwangalia Mary, akaona vile analia, akaona vile Wayahudi wanalia, he was moved. Praise the name of the living God. Unatakana kufika stage ya kumove the heart of God.
Amen.
Praise the name of the living God. Jesus was moved in his heart and he was troubled. Akauliza, mumemweka? Mumemweka? Martha hakuulizwa, maana ana kielele mingi. Hata hajui kuabudu. Bwana asifiwe. Lakini Mary alipofika, number one was worship. He gave worship to God. And then he asked the reasons. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. And Jesus was moved. Maandiko yanatumia Kiingereza vizuri, inasema he was moved in his spirit. Akawa touched. Akauliza, mumemweka wapi? Wakamwambia, come and see, Lord. Njoo uone Bwana. Endelea. Jesus went. That is the shortest verse in the Bible. Kama hujawahi jua, that is the shortest verse in the Bible. Jesus went. Yesu Kuwa moved, akafika kwa kaburi akiongozwa na Mary. He wept. He was touched. Bwana Yesu asifiwe. Akalia. Imagine Mungu akilia kwa sababu ile shida unapitia, kwa sababu ile matatizo ulio nayo, analia hata na yeye, na ni Mungu. Jesus is God. Praise the name of the living God. And Jesus wept. Verse 36. Then the Jews say, see how he loved him. Ona vile alivyompenda. Endelea. But some of them said, could not he who opened the eyes of the blind man have kept this man from dying? Huyu si jamaa alifungua vipofu macho. Kwa nini hakuzuia huyu jamaa asikufe? Lazima watu wata criticize wakati mwingine. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Jesus once more deeply moved. Jesus once more deeply moved came to the tomb. It was a cave with a stone laid across the entrance. Take away the stone, he said. But Lord, said Martha. Ona huyu dada. Yesu amekuwa moved na Mary. Amefika kwa kaburi. Amesema ondoeni jiwe. Martha amerudi on the scene. Anasema Bwana hapana. Hapana Bwana. Haiwezekani. It is impossible. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Said Martha, the sister of the dead man, by this time there is a bad odor. For he has been there 4 days. Ananuka Bwana. Hakuna haja ya kufungua hiyo mambo. Imeshaharibika. Amen. Hakuna haja. Wachana naye ikae hivyo. Haleluya. Lakini Mungu anasema ifungue. I'm ready to deal with it. Hello? Unajua kuna faili unafunga unasema hiyo sitaki, hata mtu akijaribu naomba hapana, hiyo tena wachana nayo. Mungu anasema fungua. I am ready to deal with it. Hata kama inanuka, I am ready to deal with it. Praise the name of the living God. Endelea. Then Jesus said, did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? Shida ya Martha ilikuwa nini? Kutokuamini. Kutokuamini. Yesu anamkumbusha, si nilikuambia ukiamini utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mashida ingine watu wamefunika, na hata ikitajwa wanasikia vibaya, lakini hizo shida bado Mungu anasema anaweza zishughulikia. Praise the name of the living God. Zinakuumizaga, maana hao dada hata kama walikuwa wamezika ndugu yao, bado walikuwa wanaumia, bado walikuwa na vidonda. Amen. Kuna mambo mengine tunafunika, lakini bado tunaendelea kuumia. The best way ni kuondoa kifuniko na kuruhusu Bwana apenye na aishughulikie katika jina la Yesu. Nageukia jirani mwambie, ondoa kifuniko ya hiyo mambo umefunika. Oh, acha Bwana ashughulikie hiyo mambo. Amen. Inaweza kuwa ni mabaya, inaweza kuwa ni mazito, lakini ondoa jiwe. Amen. Ondoa jiwe. Praise the name of the living God. Lazaro alikuwa amenuka, lakini bado Mary na Martha walikuwa wanaumia moyoni. Amen. Yesu akasema, I can do something about this. Ondoa jiwe. Ondoa jiwe. Bwana asifiwe. Wacha kuumia katika moyo wako. Ondoa jiwe. Bwana afanye operation yake. Praise the name of the living God. Ondoeni jiwe. Tuendelee kidogo. So they took away, nashukuru Mungu. So they took away the stone. Then Jesus looked up and said, Father, I thank you that you have heard me. Hata alikuwa ameomba kweli. Ameanza kushukuru ati Mungu amemsikia. Na hajaomba. Anasema, Father, I thank you. You have heard me. Hii inaitwa faith. I knew that you always hear me, but I said this for the benefit of the people standing here, that they may believe that you sent me. When he said this, Jesus called in a loud voice, Lazarus, come out. The dead man came out, his arms and feet wrapped with strips of linen and a cloth around his face. Jesus said to them, take off the grave clothes and let him go. Our God is able. Our God is able. Our God is able. Our God is able. Praise the name of the living God. Nataka nikupee some keys That will move God. Number one, call on God. Call on God. Jesus came because they called him. Hakukuja tu, hata kama alikuwa Mungu, alikuja maana aliitwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Call on God. That is the first thing to move God. Call on God. Na maandiko yanasema niiteni nami nitawaitika. Amen. Hata kama alichukua siku 6 alikuja, maana walimuita. Bwana asifiwe. Hey, Bwana asifiwe. The first key to move God, to work, to do things in our life that are impossible is to call on God. Amen. Watu wengi leo wamechoka kumuita Mungu. Wamekata tamaa. They don't call on God. Praise the name of the living God. Wanaweza ongea kuhusu ile mashida wako naye, lakini hawawezi ongea vile wao wanaiombea na wanatafuta Mungu. Praise the name of the living God. Call on Yesu aliitwa, wakamwambia yule umpendaye ni mgonjwa. Call on God about the situation you are having in your life. Praise the name of the living God. Number two, wait on God's time. Wait on God's, ngojea wakati wa Mungu. Hivyo kitu kingine huwa ina Mungu kufanya mambo. Watu wanaojua kungojea wakati wake. Amen. Imagine Yesu alikaa 6 days. Lakini bado kina Mary na Martha bado walikuwa wanatazamia atakuja. Amen. Maana walienda kumlaki. Haleluya. Kama wangekuwa wanamtazamia wangeenda kumlaki. Praise the name of the living God. Kumaanisha they were still waiting on Jesus. Hata kama ndugu yao wako kaburini, they were still waiting on Jesus. Wait on God's time. Wait on God's time. Wacha kuharakisha mambo. Wacha kujipigania. Wacha kutengeneza njia za shortcut. Wait on God's time. Geukia jirani mwambie ngojea majira ya Mungu. Hai, ambia wa nyuma mwambie ngojea majira ya Mungu. Majira ya Mungu ikifika, everything must cooperate. Hello? Everything must cooperate. Amen. Majira ya Mungu ikifika, kijana yako ya kuolewa, everything must cooperate.
Praise the name of the living God.
Ngojea majira ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Hakawii na hachelewi, ana majira yake, ana wakati wake, ana kitu kinaitwa his appointed time. Unaweza kuita ndio na asikie, lakini huwa anangojea kitu kinaitwa majira yake. Majira yake. Yesu aliitwa na akasikia, lakini alikuwa na majira yake
Ya kutenda. Bwana Yesu asifiwe. Geukia jirani mwambie Mungu ana majira.
Wafanyaje? Kuita.
Wakati mmoja Yesu anaombolezea Yerusalemu, anasema ole wenu mungejua wakati wa kujiliwa kwenu. Inakaa kuna majira hapo mbele walikuwa nafikiri ndio Mungu atakuja, akakosa kukuja. Wakati alikuja akakuta waliondoka, akasema ole wenu Jerusalem, mungelijua wakati wa kujiliwa kwenu. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana asifiwe.
Wait on God's time. Wait on God's time. Leo watu wanatumia mashortcuts. Leo watu wanatumia njia zao ili waone wamepenya katika matatizo yao, na baadaye inawaletea shida sana. Amen. Maana shortcuts are always dangerous. Hello? Shortcuts are always dangerous. Watu wametoa hata vitu ambayo Mungu hajawaambia watoe, maana wanataka kuona wametoka kwa shida zao, baadaye wana regret, kwa nini nilipeana hiyo kitu? Unaumia, maana si Mungu alikuongoza, ni pressure ya shida zako. Bwana Yesu asifiwe.
Wait on God's time.
Ngojea wakati wa Mungu. Praise the name of the living God. Number 3, worship God despite of your situation. Worship God despite of your situation. God is able. Lakini kuna mambo huwa inafanya ahusike katika hali zetu. Martha alikosa kuondoa Yesu kwa gate, ndio alikuwa anamtarajia akuje, but he refused to worship. Amen. Hiyo ndio kitu moja tu Martha alikosa. Na Mary alipokuja aka-apply worship. Hallelujah.
Despite ya kwamba ndugu yao ananuka, alipiga magoti akamwabudu Bwana.
Praise the name of the living God. Worship God despite of your situation. Nimekuta watu wengi wanasema, sasa pastor, sasa nitakujaje kanisa na no, despite of your situation. Worship God. Hallelujah. Muabudu Mungu hata kama shida ni mingi kiasi gani. Praise the name of the living God. Ndugu ya Mary ananuka, lakini Mary bado ana ibada kwa Yesu. Anafika, anaenda chini, anamwabudu Yesu. Martha anakuja amesimama kama miti, Yesu hatafanyi kitu. Praise the name of the living God. Ambie jirani abudu. Mwambie mwabudu Mungu despite of your situations. Wakati una pesa, wakati pesa hauna, mwabudu Mungu. Haleluya. Wakati una afya, wakati hauna afya, mwabudu Mungu. Amen. Usizuiliwe na shida na matatizo kutoa ibada. Amen. Utafika mbinguni ushangae, kuna watu walikuwa na shida mingi kuliko yako na walimwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walikuwa na matatizo kuliko yako and they worship God. Angalia Ayubu, analetewa ripoti, huyu anamaliza, huyu anamaliza. Maandiko yanasema baada ya yote akararua nguo zake, akamtukuza Mungu. Akasema nilikuja bila kitu, nitaenda bila kitu, jina la Bwana litukuzwe. Haleluya. Worship. Worship. Baada ya Mary kuabudu, Yesu akauliza mumemweka wapi? Mumemweka wapi? Praise the name of the living God. Number 4, believe without wavering. Amini bila kuyumbayumba. Believe. Yesu anaambia Martha, si nilikwambia uamini tu. Wacha wasiwasi, wacha kuyumbishwa, wacha kuambiwa na watu kuna mtu fulani anaweza kukutengeneza. Amini Mungu bila kuyumbayumba. Amen.
Hello? Believe God without wavering.
Leo watu wengi wanawiva, wanayumbishwa Shida zako zitakuwepo, but believe God without wavering.
na mambo. Hello?
Martha anayumbayumba, anasema Yesu, ninajua unaweza fanya kitu saa hii.
Tena anaambia Yesu hapana, ananuka. Yesu anamwambia si nilikuambia uamini. Hii mayumbayumba mingi ni ya nini? Believe. Mwambie jirani amini.
Simwambie amini Mungu bila kuyumbayumba. Believe God without wavering. Wacha kuyumbishwa na hali vile inaonekana. Amen. Endelea kusema I still believe in God. I still believe in the power of God. I still believe in a miracle working God. I still believe in a promise keeper God. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amini
bila kuyumbayumba. Romans 4 verse 19. Romans 4 verse 19. Amini bila kuyumbayumba.
Without weakening in his faith, he faced the fact that his body was as good as dead, since he was about 100 years old, and the Sarah's womb was also dead. Verse 20. Yet he did not waver. He did not waver through unbelief regarding the promise of God, but was strengthened in his faith and gave glory to God. Amen. Hakuyumbayumba
kwa kutokuamini.
Haleluya. Aliendelea kushikilia ya kwamba Mungu aliyeahidi ni mwaminifu. Nimekuja nikuletea ahadi ya Mungu ya kwamba anaweza. Amen. Shikilia ahadi hiyo, maana yeye ni mwaminifu
kulitimiza. Praise the name of the living God.
Abrahamu hapo alishikilia ahadi ya Mungu, na maandiko yanasema akamtukuza Mungu
katika hali hiyo. Praise the name of the living God.
Worship God. Give worship to God. Believe God. Wacha kuyumbishwa na watu
na mawazo yao.
Wacha kuyumbishwa na mastori. Mastori ya mababu na ya masiku zilizoisha. Amen. Mpaka unayumbika unaondoka kwa Mungu.
Hallelujah. Believe God without wavering.
Number 5, allow God to your situation. Watu wengine wanaweza amini Mungu, lakini kuna situation hawaruhusu Mungu aingie. Allow God to your situation. Yesu akauliza, mumemweka wapi? Amen. Wakampeleka mahali kulikuwa na matatizo. Haleluya. Allow God, ruhusu Mungu katika hiyo hali. Haleluya.
Umeng'ang'ana ya kutosha, ruhusu Mungu. Umejitetea ya kutosha, ruhusu Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Petro ameng'ang'ana usiku kucha kuvua samaki, wakapata nini? Yesu alipotokea asubuhi akawaambia, endeni kilindini. Wakamwambia, tumefanya kazi usiku yote hatujapata chochote, lakini kwa sababu ya neno lako, we are just allowing you in our situation. Allow God in your situation. Praise the name of the living God. Unaweza ita Mungu lakini ukose kumruhusu katika hiyo hali. Nimeona watu wameita Mungu na watu wananiita niwaombee, lakini unakuja kujua baadaye they don't allow God. They don't allow God. Bwana asifiwe. Allow God in your situation. Mimi nilikaa miaka 2 nyumbani na nilikuwa so stressed. Nimemaliza shule, nataka kufanya 1 2, mambo inakwama. But after fasting 3 days, nikiuliza Mungu, what unataka nini? Mungu aliniambia trust me. And from that day nikamwambia Mungu, nimekuachilia maisha yangu. Nimekuachilia maisha yangu. Vile unataka kuipeleka, ipeleke sasa. Amen. Na ndio nilijikuta Matisi. Haleluya. Haleluya. Baba, hivyo ndio nilijikuta Matisi. Praise the name of the living God. Hata sikuwa najua Matisi vizuri. Hapa Matisi nilikuwa najua mtu mmoja peke yake. Maana tulikuwa nakutana na huyo ndugu kwa mikutano ya walimu wa Sunday school. Anaitwa Machoine. Huyo peke yake, hao wengine wote sikuwa nawajua. Lakini kuna kitu ilifanyika. Nilipong'ang'ana na maisha yangu nikafika mwisho. Nikamwambia Mungu, now I allow you. Take charge. Praise the name of the living God. Take charge. Martha wameita Yesu, Yesu amekuja, lakini bado Martha anataka kumzuia. Bwana asifiwe. Yesu amekuja, lakini bado Martha anataka nini? Kumzuia asiingilie situation. Anasema hapana, ananuka. Hapana Yesu. Lakini Yesu anasema ondoeni tu jiwe. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Allow God to your situation. Allow. He can come, but if you don't allow him, he will not do nothing. Amen. Imagine kama hiyo jamii ingekataa na iseme hakuna na hatutoi mawe. Lazaro hangefufuka. Lazaro hangefufuka. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipokubali Yesu aingie kwa hiyo hali, Lazaro came out alive. Praise the name of the living God. Number 6, remove the obstacles. Ondoa vikwazo na vizuizi. Remove the obstacles. Eh? Sijui ni shosho yangu, sijui ni anti yangu aliniongelesha vibaya ndio niko na hivi. Ondoa hiyo mavikwazo. Hiyo maobstacle unajiwekea. Kila kitu unafikiria ni shosho yako, nyanya yako, sijui ni jirani. Ondoa hizo vikwazo, wachana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hizo ndio zinaitwa mawe, hizo ndio hizo vizuizi. Maana wakati Mungu anataka kufanya, anakuta mawazo yako unafikiria mtu fulani. Unaona tu watu fulani ndio wamefanya niwe vile nilivyo. Hapana. Remove the obstacles. Praise the name of the living God. Ambia jirani, ondoa vikwazo na vizuizi katika jina la Yesu. Amen. Last but not least, allow God to do it his way. Allow God to do it his way. Allow God to do it his way. Mungu ana njia yake ya kufanya mambo. Njia ya kina Lazaro ilikuwa amponye kabla hajakufa. Na unajua kuponya mtu na kufufua mtu gani ndio rahisi? Atuongee, gani ndio rahisi? Umeponya wangapi? Maana ndio rahisi. Hiyo ndio rahisi. Haleluya. Haleluya. Okay, kwa mawazo yetu kuponya ndio rahisi. Maana huyu mtu bado anapumua. Amen. Lakini Mungu ana njia yake. Halo? Mungu ana njia yake. Au alitaka amponye akiwa bado anapumua, lakini Mungu alitaka amfufue akiwa amenuka. Praise the name of the living God. Allow God to do it his way. Praise the name of the living God. Allow God to do it his way. His way. God has his way of doing things. Praise the name of the living God. Ambia jirani, Mungu ana njia yake ya kufanya mambo. Na ndio maana nasema katika Isaya 55, njia Njia zetu. Na mawazo ya Mungu ni juu sana kuliko mawazo yetu. So wakati mwingine unafika mahali unasema, God, do it your way. Amen. I am here, do it your way. Praise the name of the living God. Na sometimes njia za Mungu ni tofauti. Amen. Lakini bado atatimiza kusudi lake. Praise the name of the living God. Allow God to do it his way. Stand on your feet. La Yesu, inua mikono. Sijui ni mambo gani, mimi nimenena tu kama vile Bwana ametia maneno yake, lakini amenikumbusha, amenituma nikukumbushe, anaweza. Ambia Bwana, ninaamini mahali nimekuwa na mashaka, ninaweka mashaka kando katika jina la Yesu. Ninaamini unaweza kuniponya, ninaamini unaweza kubariki watoto wangu, ninaamini unaweza kuinua maisha yangu. Sitaenda kwa wachawi wala waganga, sitarudi kwa mila na desturi za wanadamu. Ninakuamini Jehova, unaweza katika jina la Yesu Kristo, maana wewe ni mwaminifu na hakuna Mungu kama wewe. Asante kwa neno lako mchana wa leo Bwana, ninainua imani yangu katika uwezo wako, ninainua imani yangu katika uaminifu wako. Hakuna neno lililo gumu kwako, hakuna neno linaloshindikana kwako, katika jina la Bwana Yesu. Umesema wanadamu wanaweza shindwa, lakini kwako sivyo, yote yanawezekana. Ninaamini mchana wa leo, ninaamini Bwana Yesu unaweza juu ya ndoa zetu, unaweza juu ya maisha yetu. Hakuna neno lililo gumu kwako Bwana. Asante Bwana wa mabwana. We believe in your power. We believe in your faithfulness, God. We believe in your doings, Jehovah God. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Lord, kijana, inua mikono, mwambie Bwana, ninakuaminia maisha yangu. Inaweza onekana haiwezekani, inaweza onekana mambo imeharibika, lakini Baba ninakuamini wewe ni mwaminifu na unaweza. Wewe ni mwaminifu na unatenda. Ninakuamini, ninakuamini. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Bwana ni mwaminifu. Bwana ni mwaminifu, ndugu na dada. Tumwamini katika jina la Yesu. Tuache wasiwasi, tuache mashaka, tuache kutafuta msaada kwingine. Yeye ni mwaminifu katika jina la Yesu. Amenituma niwakumbushe, anaweza, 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 anaweza. Hali zako anaweza, kilio chako amesikia, anakuja katika jina la Yesu, maana yeye ni mwaminifu. Asante Bwana wa mabwana. Unaweza inua tu mikono yako niombe na wewe. Okay, nasikia tu. Nasikia niombe na watu ambao wanasikia kana kwamba wamefika mwisho na wajui what will happen, lakini Mungu anasema anaweza. Kama una hali unasikia kabisa nataka Mungu, kimbia hapa mbele tuombe na wewe. I just want to pray with some people. Anaweza, anaweza Bwana, anaweza, oi, anaweza Bwana, anaweza. Inua tu mikono na ushukuru Mungu. Yesu alisema nakushukuru Baba, maana unanisikia na hata sasa unanisikia. Shukuru Mungu, ambia Bwana ninashukuru maana umenena, unaweza na hakuna neno. Ulitia maneno haya ndani ya moyo wangu asubuhi ya leo, ya kwamba ninenee watu wako, ya kwamba wewe Mungu wetu unaomba uokoke, maana hiyo ndiyo njia moja ya kuona ukuu wa Mungu katika maisha yako. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na ulikufa kwa sababu ya wenye dhambi, na kualika ndani ya maisha yangu, unisamehe dhambi na makosa yangu, na kuanzia leo uwe Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. Asante kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini, amen. Kama umeomba maombi hayo, nataka ujue umeokoka na kualika kanisani, na ili uzidi kukua na kuona Mungu akifanya kazi katika maisha yako, na Mungu akubariki.